Baraza limeagiza mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya ya Rorya aende afuatilie hizo milioni 78 zilipo, taratibu zilizopo huko, nini kimekwamisha, ili zije hapa tuweze kutafuta kama matumizi yamebadilika, mahitaji yamebadilika, tuweke utaratibu wa namna bora fedha zikanufaishe wananchi badala kukaa zimetulia. Mwaka huu tunazungumza kusanya mapato tumezidi kwa asilimia 112. Ni mafanikio makubwa sana. Hongereni sana. Wakati tunaanza ziara ya kupandisha mapato, nakumbuka tulikuwa na wakati mgumu, na wewe uliungana na halmashauri, madiwani tulisimama na halmashauri. Mkuu wa wilaya ulipigiwa simu sana, huyu imekuwa hivi, huyu kakamatwa huku, katorosha huku, saidia. Lakini ulionyesha dhamira ya dhati kwamba ushirikiane na halmashauri mapato yapande, na tunaona matunda. Tuendelee kushirikiana, bado tunahitaji ushirikiano wako katika wakati huu ili tuendelee kupanda zaidi, lakini pia tu maintain status tulipofika, tusishuke. Yeyote kati yetu akibadilisha tu ushirikiano na mkakati, tutashuka. Madiwani waendelee kutoa ushirikiano bila kusita ili tusishuke. Mkurugenzi na timu yake waendelee kukamatilia hapo hapo ili tusishuke zaidi, tupande. Na tuna wakati mgumu sana. Leo tuna 2.2B. Hii asilimia 112 ni 1.59B. Kwa ina maana tuna safari ndefu. Mwaka huu tuna safari ndefu ya kujipima. Kwa mikakati ikianza mapema na sisi tukianza mapema, tutakutana mwezi wa 6, tusishuke chini ya hapa tulipo. Tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana ya heshima na kuhakikisha kwamba Rorya sasa tunaipareke mbele tukiwa wamoja. Naomba tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikuombe jambo moja ambalo pia lipo katikati yetu hapa. Historia ya Rorya sio nzuri. Kupitia baraza hili ni kuombe uweze kushirikiana na sisi namna kulibadilisha. Kila mradi mpya unapokuja Rorya tunalumbana. Ijengwe hapa, ijengwe pale. Ijengwe hapa, ijengwe huku. Dana dana ni nyingi. Mwisho wa siku unatumia muda mrefu kulumbana. Na mwisho wa siku maamuzi yakitolewa tunagawana, tunagawanyika. Mmoja anakuwa na kundi hili, mmoja kundi hili. Kwa afya ya umoja na ushirikiano kama viongozi Rorya, hilo linatugawa. Umeshuhudia mengi mpaka watu natoka wizarani kuja kutuamulia, haipendezi. Na imetupelekea kukosa fursa ya miradi mingine. Haikuwepo Rorya kwa sababu ya mivutano. Na hivi sasa kuna Nyanchabakenye, kata ya Kisumu na kata ya Korio, kuna mvutano kuhusu shule. Huku Korio wameahidiwa wanajenga shule, imepitishwa. Huku kwengine shule wananchi wametangaziwa na jengwa Nyanchabakenye kata ya Kisumu. Tunakwenda kuanzisha mvutano kata ya Kisumu na Korio. Swala hili haliwezi tena, linaturudisha tulikotoka. Swala hili nalitazama katika sura ambalo tulikotoka. Tumevutana sana, mikiki mikiki, tumeshauriana sana tulikopita. Sasa leo tena inarudi, sisi ni watu wa namna gani? Kila mradi tunavutana, haileti picha nzuri. Hili nalo tukilitatua kwa pamoja, basi ni hatua moja nzuri sana, tutaweka misingi ya kufanya maamuzi yenye faida ya wanarorya, lakini sio ukanda. Kabla hujafika Mheshimiwa kwa wilaya, kumekuwa na swala liliibuka la matumizi ya mifuko ya fedha ya jimbo milioni 78. Baraza lililopita sisi tuliliona kwamba hatupati sawasawa takwimu ya matumizi ya hizi fedha. Taarifa tumeletewa hapa inaonyesha kwamba fedha za mifuko ya jimbo milioni 78 hazijanufaisha wananchi. Kuna milioni 26 zimepokelewa kwenye akaunti husika na zipo kwenye mchakato.
Walipokea tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024 mpaka leo hazijatumika. Na kuna milioni 4 za mfuko wa jimbo mpaka sasa hazijaenda popote. Na kuna milioni 47 za mfuko wa jimbo zipo kwenye akaunti za vijiji, vimetulia tu, hazijafanya chochote. Sasa tukitizama kama fedha ina lengo la kuchochea maendeleo ndani ya jimbo na kule zinakopelekwa zimekaa, hiyo haina afya. Ukiangalia taarifa ni fedha iliyokamilika, waliopokea fedha ni waliojenga jiko kupitia ule mradi wa lishe, waliochukua zile fedha wakajengea jiko, wao ndo wamekamilisha. Wengine ambao kwamba mfumo umestack, wengine tupo kwenye utaratibu, wengine bado mchakato unaendelea, wengine ambao account iko dormant. Kwa kuna sababu nyingi ambazo hazilete uhalisia wa fedha zote hizo kuwepo zimekaa zijatumika na wananchi wanahitaji huduma. Baraza limeagiza mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya Rorya aende afuatilie hizo milioni 78 zilipo, taratibu zilizopo huko, nini kimekwamisha, ili zije hapa tuweze kutafuta kama matumizi yamebadilika, mahitaji yamebadilika, tuweke utaratibu wa namna bora fedha zikanufaishe wananchi badala kukaa zimetulia. Hilo baraza halijafurahishwa nalo. Kwa hiyo nafikiri pia na wewe uwe na taarifa hiyo kwamba kuna zoezi kama hilo baraza limeagiza, tafadhali tushirikiane. Una namna nyingi na nia mbalimbali ya kutafuta taarifa pia. Sisi tukisema na wewe ukisema, dasi mtaalamu akishauri, sote tuijenge Rorya. Fedha zote zinapofika Rorya basi zitumike kuijenga Rorya, wananchi wanufaike kwa wakati. Hilo ndilo ombi letu kubwa sana, na ndio maana tunafanya maamuzi ya kuisukuma serikali na kusimamia serikali na kuelekeza watumishi watende yale yanayotakiwa na yasiyotakiwa basi waweze kuachana nalo. Wote tujenge tukiwa tunaelewana. Wakati nawasilishwa taarifa, imesikika statement sio mzuri sana kwamba afisa elimu wanajadili namna ya kutumia zile fedha kinyume na mfumo, kwa sababu mfumo unasumbua. Kwa hiyo afisa elimu tuone namna kuzitumia bila kupitia kwenye mfumo, ziende kwa wananchi kama sehemu au solution ya kutatua changamoto ya mfumo. Niseme hapana. Afisa elimu, kama umefanya hayo na kamati yako, rethink twice. Ni dalili mbaya. Maelekezo ya serikali ni fedha zote zipitie kwenye mfumo zikifanya majukumu iliyokusudiwa, taratibu za serikali zifuatwe. Kama ile taarifa imeshafanyika tumeletewa, tutagundua wakati wa ukaguzi. Na kama ni maneno kwamba mnapanga kufanya hivyo, niseme acha, acha, fuata taratibu za serikali. Mratibu wa mfuko yupo, tunajadili hoja mwanzo mwisho, hasemi chochote, ina maana hajui. Na kwa nini hajui? Wajumbe wa mfuko wanazungumza, mratibu wa mfuko yupo, hajui. Kwa nini hajui? Kwa nini asitoe ushirikiano ajue ni nini kinaendelea? Kwa hiyo ukimya wa mratibu wa mfuko wa jimbo, ukimya wake ndani ya baraza hili limenitia mashaka, limenitia mashaka kuhusiana na hizo milioni 78 za mfuko wa jimbo. Haijanibariki kuangalia kesho au uhalisia na uwajibikaji wake kwenye huu mfuko. Tunataka uwazi, ushiriki, ushirikishwaji na mfuko ulete manufaa uliokusudiwa kwa wananchi. Wote tuwajibike, mfuko ukachochee maendeleo ya watu ndani ya jimbo kama ambavyo ilikusudiwa. Serikali imeleta fedha, ni jukumu letu sisi kulitumia vizuri, kusimamia vizuri, kufuatilia na tutoe mrejesho wenye tija. Kesho tukiulizwa, tumemaliza mwaka sasa hivi, tunajivunia nini uwepo wa mfuko wa jimbo Rorya? Tuseme kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na wote tuna celebrate. Lakini tusimalize mwaka tunaamua kutoa special audit wa mfuko wa jimbo, haileti afya. Kwa hiyo nafikiri watumishi wetu Wanaohusika na suala hili wajitathmini na zaidi watoe ushirikiano wakati mfuko wa jimbo unaanza kukaguliwa, kufuatiliwa, watoe ushirikiano wa kutosha, tuweke mambo yetu sawa sawa, tuendelee kukaa pamoja.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.